Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Agasti 14 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ametoa siku 14 kwa halmashauri zilizotumia vibaya fedha za makusanyo kujieleza. Elizabeth Joachim anaye taarifa zaidi.
Amesema hayo Agosti 14 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema anataka kujua jinsi gani halmashauri imetumia mapato hayo na katika miradi ya maendeleo. Waziri Jafo pia amesema ukusanyaji wa mapato ni ajenda moja na matumizi ya mapato ni ajenda nyingine, na hasa katika miradi ya maendeleo. Aidha, amesisitiza kuwa kuna halmashauri zilizowekwa kama hizi za majiji na manispaa zaidi ya asilimia 60 ya mapato yao iende katika miradi ya maendeleo, na halmashauri ya wilaya zaidi ya asilimia 40 ya mapato yao iende katika miradi ya maendeleo.
Ya jinsi gani mapato yamekusanywa afu halmashauri hiyo imetumia yale mapato katika miradi ya maendeleo. Na hili ndio jambo ambalo nitaka Watanzania walielewe. Kukusanya mapato ni ajenda moja na matumizi ya mapato ni ajenda nyingine, na hasa katika miradi ya maendeleo. Tunafahamu kwamba kuna halmashauri zilizowekwa kwa mfano za majiji na manispaa, zaidi ya asilimia 60 ya mapato yao yaende katika miradi ya maendeleo, na halmashauri za wilaya wastani wa asilimia 40 uende katika miradi ya maendeleo. Sasa makusanyo yamekusanywa, watu wameenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Naomba niseme kwamba bado upelekaji wa fedha katika miradi ya maendeleo bado haujaniridhisha sana. Nizitake halmashauri zijipange vizuri katika kupeleka fedha katika miradi ya maendeleo, kwa sababu wastani wa fedha zilizokusanywa katika miradi ya maendeleo ni wastani wa asilimia 32. Kwa hiyo hata ukipanga katika asilimia 40 bado hatujafikia hata kuweka overall asilimia 40 tumeshughulika katika. Kwa hiyo halmashauri zinatakiwa zijipange katika kuhakikisha fedha nyingi zinajielekeza katika miradi ya maendeleo.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema Tanzania imepiga hatua katika kuthamini nafasi ya mwanamke katika jamii na ngazi za uongozi ikilinganishwa na miaka 14 iliyopita. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Ummy ameyasema hayo leo wakati wa uzinduzi wa machapisho matano yanayoelezea mikakati inayojikita zaidi katika kutazama nafasi ya mwanamke katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Ripoti hizo tano zinatoa uelekeo wa nafasi ya mwanamke katika masuala ya ulinzi na usalama, maendeleo ya kiuchumi, nafasi za uongozi, ufuatiliaji wa sekta ya nishati na miundombinu. Kupitia machapisho hayo, Waziri Ummy ameeleza hali halisi ya Tanzania katika nyanja hizo, akielezea ukuaji wa thamani ya mwanamke kutoka mwaka 2005 mpaka 2019 katika nafasi zote nyeti.
Na kwa kuhitimisha MCL Matukio, tunahitimisha na stori za michezo na burudani. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amezungumzia maandalizi ya mchezo wa maridhiano dhidi ya Township Rollers ambao utapigwa Agosti 23, 2019 Botswana. Akizungumzia maandalizi ya timu hiyo, Zahera alikuwa na haya ya kusema.
Kwa namna gani tutaendelea kufanya kazi ya namna gani tutacheza Botswana. Ni ile tuliangalia video, tutaangalia tena video mara ya pili kusudi ya kuendelea kabisa kuonesha wachezaji namna gani timu yao inacheza. Bon, nadhani kama wachezaji wengi wana confiance. Tulisumulia na wachezaji wengi moja moja wana confiance kwa kufanya vizuri Botswana.
Naam, na huyo ni kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Tukirejea moja kwa moja jijini Dar es Salaam, kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi leo jijini humo kujiandaa na mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Azam FC utakaopigwa Agosti 17 katika uwanja wa Taifa maarufu kama kwa Mkapa. Kutoka Gymkhana, Tobias Sebastian anatupa taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni klabu ya Simba ikiwa inaendelea na mazoezi, na hii ni programu ambayo unaweza kusema ni kuelekea kwenye mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi kwa maana ngao ya hisani. Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara watacheza na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho kwa maana ya FA, hawa ni Azam FC. Mchezo huu bwana utachezwa Jumamosi saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa. Kwa haraka haraka wachezaji ambao wamekosekana ni Ibrahim Ajibu ambaye bado ni mgonjwa, Wilker Henrique da Silva ambaye pichani anaonekana hapo akiwa anafanya mazoezi na mwalimu wa misuli kwa maana physiotherapist Mwalimu Gomez akiwa anampa mazoezi, lakini pia Aishi Manula ambaye pia ameonekana hapa leo mazoezini akiwa anafanya mazoezi yake pembeni, pamoja na Erasto Nyoni. Hao ndo baadhi ya wachezaji waliokosekana, lakini wachezaji wengine wote wapo kama unavyoona nyuma yangu. Mwalimu Patrick au Samson Berigiji huyu pamoja na wasaidizi wake ambaye namzungumzia hapa Dennis Kitambi pamoja na Ade Izrani wapo wanaendelea kuwapa dawa kwa maana mazoezi makali mepesi pamoja na kimbinu wachezaji wao kama unavyoona.
Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio. Ukitaka kupata mwendelezo wa habari hizi utazipata moja kwa moja kwenye magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, na kwa kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.
Subscribe MCL Digital.